Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amejibu shutuma zinazotolewa kuhusu umri wake na kuwahakikishia wafuasi wake kwamba atashinda tena uchaguzi wa Novemba baada ya kutokufanya vyema katika mdahalo wa urais uliozua wasiwasi kuhusu hali yake. "Najua mimi si kijana, kusema kweli," alisema katika mkutano huo North Carolina siku ya Ijumaa, siku moja baada ya kuhangaika katika mpambano wa televisheni na mpinzani wake wa Republican Donald Trump. "Sitembei kirahisi kama nilivyokuwa zamani. Sijadili kama nilivyokuwa nikijadili," alikiri, "lakini ninachojua kwa hakika, najua jinsi ya kufanya kazi hii." Bwana Biden mwenye umri wa miaka 81 alisema naamini kwa moyo mmoja kwamba angeweza kuhudumu muhula mwingine, huku umati wa watu waliokuwa wakishangilia mjini Raleigh wakisema kwa sauti "for more years", kumaanisha miaka mingine minne zaidi. Wakati huo huo, Trump alifanya mkutano wa aina yake huko Virginia saa chache baadaye, ambapo alisifia ushindi wake mkubwa katika mjadala huo ambao CNN ilisema ulitizamwa na watu milioni 48 kwenye televisheni na mamilioni zaidi mtandaoni. "Tatizo la Joe Biden sio umri wake," Trump mwenye umri wa miaka 78 alisema, "ni uwezo wake, hana uwezo kabisa.” Rais huyo wa zamani alisema haamini uvumi kwamba Bwana Biden angejiondoa katika kinyang'anyiro hicho, akisema anafanya vyema zaidi katika uchaguzi kuliko wagombea wengine wa Democratic, ikiwemo gavana wa California Gavin Newsom na makamu wa rais Kamala Harris. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.